Yeah, karibu sana mwanakwetu, mdau wa ArrivalTV. Hii ni ArrivalTV. Naomba kama huja subscribe, tafadhali usubscribe, kulike, kushare na kucomment ili tuweze kukua pamoja. Lakini pia jambo la msingi ni kushukuru sana wewe ambaye unatuma comment na nini. Naona kwamba kweli tunagusa maisha ya wasafiri wengi kwa sababu tunapokea comment mbalimbali za msingi na maswali ambayo yanahusu safari kwa ujumla. Naitwa Divine, ukipenda niite mzee wa ArrivalTV au niite mwana kwetu. So kwenye video fupi sana ya leo, picha unazoziona background hapo ni Julius Nyerere International Airport Terminal 2, na hapo nilikuwa nafanya domestic travel, domestic flight. Lakini pointi yangu kubwa leo ni kwamba kuna mdau ameuliza kuhusu mawasiliano kwenye ndege, kama je, matumizi ya simu na inakuwaje unapokuwa kwenye ndege. Hii ni pamoja na kwamba inatokea una dharura, labda umeumwa ukiwa kwenye ndege na unatakiwa kufanya mawasiliano na watu wa kwenu huku duniani. Kumbuka wewe uko angani, uko sijui uko dunia ya wapi, afu unatakiwa kuwajulisha ndugu labda kwamba una emergency yoyote imekupata. Sasa utafanyaje? Na kuhusu swala la mtandao kwenye ndege inakuwaje? Jambo la kwanza ni kwamba ndege zinapokuwa kwenye kupaa na kushuka huwa zinawekwa simu zetu kwenye flight mode. Kuna kile kialama cha ndege ambacho kinakuwepo kwenye simu ambacho unatakiwa uweke hapo. Simu inapokuwa kwenye flight mode ina maana kwamba haiwezi kuingiza simu wala kutoa simu, lakini unaweza uka access kama kupiga picha na kurekodi video. Wanafanya hivyo kwa sababu ndege inatumia teknolojia ya mawasiliano na simu yako pia inatumia teknolojia ya mawasiliano. Kwa hiyo frequency za ndege na simu yako zinaweza kuingiliana na ukajikuta either ndege imepotea au either taarifa hazijafika zinakotakiwa kufika. Ndio maana huwa tunashauriwa kuweka simu zetu kwenye flight position ili ndege inapopaa. Lakini pia kama unachaji simu saa ya ndege kupaa na kushuka, ndio hapo unaambiwa uchomoe hiyo simu yako kwenye chaji. Lakini point yangu leo ni je, nitapataje mtandao nikiwa kwenye ndege? Ya, naomba nikukumbushe kusubscribe. Naruhusiwa kuwasha simu na kuzitumia simu zenu kufanya mawasiliano. Tatizo ni kwamba mtandao wako, local provider wa internet yako atakuwa hapatikani huko juu kwa sababu hana minara. Lakini kwenye ndege kuna mawasiliano ya wifi. Uzoefu wangu ni kwamba huwa zinalipiwa hizo wifi. Kwa hiyo kama unasafiri safari za kimataifa, yani safari ya mbali au hata kama sio ya mbali lakini unahitaji kuwa kwenye mawasiliano, basi uandae kitu kama $10 au $20 za kuweza kununua wifi ili uweze kuwa connected wakati wowote wa safari. Ndio maana unaona watu wazoefu wa safari anakuambia sasa hivi tuko Atlantic Ocean, sasa hivi tuko si wapi, tunachanja mbuga, lakini unashangaa ana chat na wewe kwenye WhatsApp, ana chat na wewe kwenye Instagram, kwenye Telegram na vitu kama hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ukweli ni kwamba huduma ya wifi kwenye ndege inapatikana na inauzwa, ingawa kuna ndege zingine zina huduma za bure za wifi, lakini uzoefu wangu unaonesha kwamba zile huduma za wifi za bure za kwenye ndege zinakuwa ziko slow sana. Kwa hiyo kama wewe ni mfanyabiashara, kwa uhakika ninajua kwamba unahitaji mtandao ambao uko very fast, na ndio maana nakusanua tu kwamba kuliko kukaa ukiload kitu cha dakika 2 masaa, bora unaweza ukanunua wifi yako na ukaifanya safari yako iwe rahisi. Mimi naitwa ArrivalTV. Asante kwa kusubscribe, kulike na kushare. Leo nimekusogezea namna ya kufanya mawasiliano ukiwa kwenye ndege, ikiwa unahitaji kuwasiliana na watu wako walioko